Simba sijui
Mm.
kwa familia iliamua naishi JKT.
Bwana, mbona unaongea sana?
Eh,
Unaongea nini?
Naojua sana.
eh,
Sio bwana, afu huyo ndo mmoja wapo ananiambia wewe nenda JKT.
sio. Ah, kumbe alikuwa na ushawishi. Sio. Tunakuomba bwana. Kijana anasema bwana wewe ndio ulimpa ushawishi wa kujiunga na JKT Tanzania. Aachane na Simba.
Nafikiri atakuwa ashazungumza vitu vingi kwenda Ruvu. Uongo bwana? Tumekutana pale wakati katibu ni Dr. Tiboroa. Mimi nimeenda kwenye mambo yangu pale Young Africa na Ubana yuko pale, akawa anapewa ushauri pale na nini na nini, na yeye ananiandikia message na tunaongea kitu kingine tofauti. Lakini nimemkuta akiwa na barua aliyopewa na klabu yake ya zamani na CEO wake wa zamani, anaambiwa si mpaka mwezi Januari awe amepona.
Eh.
Sio kwamba sio, yani awe amepona.
Eh. Afanye kazi ya Mungu sasa.
Sasa kaambia ndugu yangu, huko unakokwenda hii ni hatari.
Eh. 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 Eh.
Sawa. Sasa kwa sababu alikuwa amehudumiwa na JKT by then na mambo mengi yametokea, akataka ushauri kutoka kwangu, akanielezea kote kulivyokuwa. Mimi sikumficha, nikamwambia bana, kwa hali hii ilivyo baki JKT. Akapokea ushauri, yuko mikono salama sasa hivi. Shehe, hakuna taasisi kubwa nchi ya kuliko ni jeshi. Hii timu iko chini ya TPDF, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambalo limetimiza miaka 60 juzi. Yaani sisi tuko ndani yake.
Hapo kama CEO sasa.
Si ndio nakwambia sasa hiyo?
Eh.
Sawa. Sasa kuna taasisi gani nyingine kubwa?
Sahihi.
Hakuna. Sasa ukiwa kwenye taasisi hiyo, jeshi ni very sensitive organization. Ukiwa kwenye taasisi hiyo, wewe uko mikono salama kabisa. Kwa hiyo Hasani yuko mikono salama.
Salama.
Anaishi fresh, ana enjoy yani.
Na ameshapona. Juzi nafikiri kama umeangalia ball wewe mwenyewe umeona ameingia juzi hapa kipindi cha pili. Yaani kila mtu anahitaji kwamba bana, sasa huyu mtu inabidi arudi kwenye nafasi yake, shughuli iendelee.
Iendelee.
Tuko hapa tarehe 22, njoo uone shughuli.
Ah, mimi nawaamini chini ya Ahmad Ally, mwalimu wa mpira kabisa.
Mkufunzi. Ukianza anza na mkufunzi.
Mkufunzi wa soka.
Yes, Ahmad Ally.
Wewe ni moja kati ya watu wenye taaluma ya ukocha. Nataka hapo uzungumzie, unamzungumzia vipi? Kwa sababu mimi moja ya sifa yake kubwa ambayo naipata ni mwalimu wa Kitanzania ambaye ana uwezo wa kusoma mchezo, kujua mpinzani anacheza vipi. Niliambiwa sifa hiyo na Samson Mbangula, mchezaji wake wa zamani. Tofauti na walimu wengi hizo sifa hawana.
Ni kijana bado. Very energetic, mtu ambaye anapenda kujifunza. Akiwa Mashi, sawa, na mimi nikiwa nafanya kazi TFF. Unaweza kujua ni umbali mrefu kiasi gani. Akatoka hapo akazunguka huko alikozunguka kote, si ndio? Na amekuwa ni mtu ambaye yeye amekuja kwangu mara kibao akiomba ushauri, bro, hapa kuna hichi, bro, hivi hivi hivi. Na mimi nafikiri yeye ana lesson A. Mimi naweza kupata lesson B kabla yeye hajapata lesson B kwenye coaching. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko mbali. Mimi naweza kupata lesson B hata Oscar Milambo hajapata lesson B. Kwa hiyo ni mtu ambaye najua yes, nasema yes, dogo huyu anaweza akafika sehemu. Sasa akaenda akafanya aliyofanya. Wakati fulani aliachiwa KMC, akaja kwangu akaomba niwe namsaidia kwenye mambo yake, nikamkubalia. Kwa hiyo kutoka hapo akawa kila anapokwenda tunawasiliana, sio? Lakini wakati tunaamua kujenga timu tulitafuta pia maoni ya watu tofauti tofauti, ya makocha wengine na sisi kuona kamati yetu ndani. Mmoja kati ya wajumbe wetu akatuambia bwana, akatuma video wakati anahojiwa sehemu. Akasema jamani, mnamuonaje huyu? Mimi nilikuwa mtu wa mwisho kusema kwamba huyu ndiye, kwa sababu mimi tayari nilikuwa na mahusiano naye. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba bwana huyu tumuite, na mimi nimpigia simu kwamba bwana tuna issue na wewe, tutakuja kuongea Dar es Salaam 1 2 3 4. Of course tukaongea naye tukafanikiwa. Kwa hiyo yeye sisi tumemrate, yeye ndio project yetu namba 1 kutokana na kile tunachokitengeneza ndani ya timu. Kwa hiyo hii ya kwamba anasoma mchezo ni sio yeye peke yake, ana wasaidizi. Kuna watu ambao kazi yao wao ni video analyst, wanasoma mchezo pia, si ndio? Lakini kazi ya coaching inahusisha pia na game reading. Hii unasema kusoma mchezo ni game reading. Kwa hiyo kama coach ana sifa ya kusoma mchezo, then ndio maana na sisi tumeona anaweza kufundisha tu mbinu, anaweza kusimamia timu, players management, anaweza kusoma mchezo, ana wasaidizi wengine tumemwongezea, then ukijumuisha ndio unapata Hiyo project ambayo sisi tunaijenga kupitia yeye kama mkuu wa benchi la ufundi na watu wanaomsaidia. Na watu wasiojua, sisi kwenye management yetu tumetengeneza departments. Kwenye department ya ufundi yeye ndiyo technical director. So you could see kwa anaweza kututengenezea mpango mzima kuanzia huku chini mpaka kuja juu. Kwa tumempa hiyo room, tumempa hayo mamlaka ya yeye kuwa msimamizi wa youth program, lakini mpaka huku kwa hatutaki ile ushaanza kusema bwana mimi kocha, si ndio? Kwa sababu mimi kocha nitaanza kusema niseme mimi ndio niwe technical director, nitaanza kuleta mawazo yangu ndani ya timu yake. Hapana, tumesema wewe ndio technical director, ukiondoka tutafanya mambo mengine. Lakini hatudhani kama ni mtu ambaye anaondoka kesho kesho kutwa, kwa sababu tuna project naye ya muda mrefu, na wakati tunazungumza tulitengeneza kitu hicho tukakaa chini cha muda mrefu.
Jemedari, wewe kama CEO unaiona timu yako kwenye top 4 msimu huu kwa namna ambavyo unaiangalia ligi ilivyochangamka?
Sisi tunaishi kwenye uhalisia. Sisi ni timu ambayo imetoka kupanda daraja msimu uliopita, baada ya msimu uliopita.
Msimu uliopita
Msimu uliopita tulikuwa kama timu iliyopanda daraja.
daraja, yes.
Tukacheza na timu yote inayopanda daraja, jambo lake la kwanza ni kufikiria kuto kuteremka. Na kweli sisi tuli almanusura tuteremke, tukakwama pale tulipowafunga Tabora. Yaani pale ndo tulipojikwamua tukaondoka. Msimu huu tukisema sisi tunataka ubingwa, sisi tunataka kitu gani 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 huko, tutakuwa tunadanganya watu. Sisi tunaishi kwenye uhalisia, tuko kwenye taasisi ambayo ni nyeti, taasisi ya jeshi. Jeshi halidanganyi, jeshi wala halishindi jambo. Lakini sisi hatuko kwenye mbio za ubingwa, sisi hatugombei kikombe. Sisi tunataka kutengeneza timu ambayo itakuwa inacheza mpira mzuri, haitocheza playoff, haitokuwa jamvi la wageni. Yaani mtu akitoka huko akija Isamuhyo aseme bwana kuna mechi ya kucheza Isamuhyo, kuna wanaume pale wapo, kuna shughuli kubwa pale.
Kama ile Azam ile.
Ile ndogo shehe ndo kwanza tunaanza. Kuna shughuli itakuja kufanyika hapa na ndio, na kuna mtu atakuja kulia hapa. Twende kidogo kidogo tu. Kwa hiyo tutakapofika stage hiyo,
Mara mwisho swali sema tope.
sisi bana tushafungwa hapa kwanza msimu uliopita na hatukuridhika. Tulifungwa na Azam mabao mawili, tulifungwa na Simba bao moja. Sio kama tuliridhika, sisi ni binadamu. Tulinyongea na tumebaki na mambo yetu moyoni.
Na kinyongo.
Kwa hiyo sisi tunasema bana tutengeneze timu ambayo tunaweza kushindana na watu, walau watu wakahofia kwamba kwenda Isamuhyo uende sawa sawa. Kwa hiyo tunataka tutengeneze timu ya namna hiyo. Lakini ubingwa kama Mwenyezi Mungu ndio alichoturuzuku msimu huu, tutapokea sisi nani? Sawa. Mungu kashasema bwana nyinyi ndio wenyewe, sisi tutapokea. Lakini hatuna mpango nao. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa kabisa.
Bana, uelewe.
Ikitokea mnaishi nao.
Sasa si Mungu kasema bwana sisi nani? Lakini kama hakuna na sisi pia hatutaki.
Shukrani bwana CEO bwana. Bwana huyu ni CEO wa JKT Tanzania Jemedari Said mwana wa Kazumari akieleza bwana wao wana kinyongo moyoni mwao. Hapa kuna watu watakuja kukutana na mechi dume, mechi kweli, akiamini na timu yake JKT Tanzania ambayo iko chini ya Ahmadi Ali. Bwana mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Mwintu Brigado.